So leo ndo ile grand celebration ya birthday ya tajiri kutokea huko nchini Ghana, anaitwa Richard Nii Armah Quaye, itakaofanyika pale Independence Square huko Accra nchini Ghana. Napenda sana navyoona Diamond Platnumz wanampa heshima ambayo ana deserve. Siku ya jana nadhani walikuwa wameenda kwenye pre-party, so alikuwa anazunguka na tajiri, na tajiri anaonyesha yuko excited na anampa treatment ambayo Diamond Platnumz ana deserve kupewa. Niliona pia tunamuita Lover Boy Ramsey Nouah, wale wahenga wenzangu watakuwa wanamjua vizuri. Alishawahi kuigiza movie nyingi sana huko nyuma na alikuwa star mkubwa sana hapa barani Afrika. Up to now ni star mkubwa sana na ni mmoja kati ya ma legend kwenye upande wa movie hapa barani Afrika. Ramsey Nouah au wengine wanapenda kumuita Lover Boy. Hiyo ndio AK yake au nickname yake. Wale wahenga wenzangu, pasina shaka mnafahamu ukubwa wa huyu mwamba. Alishawahi kuigiza movie kubwa sana huko nyuma kama The Figurine, kuna movie kama Living in Bondage na nyingine nyingi. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha ni baada ya kumwona Ramsey Nouah amepagawa mara baada ya kumwona Diamond Platnumz na kumwomba picha kama unavyoona. So hii inaonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz na namna ambavyo amegeuka kivutio kwenye birthday hiyo huko nchini Ghana. Sasa ukimuona mtu kutoka hapa Tanzania anamuomba picha usimuite mshamba. We hadi star mkubwa kama Ramsey Nouah anaomba picha na Diamond, vipi kuhusu akina sisi kutokea hapa plus 255? Kwa hiyo tukio linafanyika siku ya leo, na hizi sasa ni taarifa ambazo sizo rasmi. Baba Levo anadai kwamba Diamond amelipwa bilioni 2.7 kwa show ya dakika 45 tu. Sasa anadai kwamba atatumbuiza dakika 45 tu then atashuka, na amelipwa 2.7 billion. Sasa hizi ni taarifa ambazo zisizo rasmi. Na kitu kingine ni kwamba Davido tayari amekwisha kuyapipa kutokea nchini Marekani. Alikuwa Marekani pasina shaka, so anaingia leo kujumuika na Diamond Platnumz na masta wengine kadha wa kadha ambao wameshafika tayari kwenye tukio hilo kubwa linalofanyika siku ya leo pale Independence Square, Accra nchini Ghana.